Kadi green. Kale kaganda kale kakijani kale, ni Mungu tu ndo anayejua. Haya, muda umefika wa kuapply. Nimewapostieni hapo, nimechelewa kumiss, nilisahau, of course sikuwa online. Wamefungua kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe Oktoba mpaka Novemba tarehe 7. Sasa kuna wale watu ambao kila siku wanasumbua, "Dada Patricia, nataka kuja kwa house girl Marekani, nitalala kwenye kochi, nataka kuwa mlinzi kama wewe. Dada Patricia, nataka kukusuka, nataka kwenda kusuka na kumaliza kusuka." Haya, mimi sina pesa, sina nini. Opportunity hapa imefunguka, you don't need a lot of money, ni bure kuomba. Ukija kusha Mungu akakusaidia ukapata tiketi zitabangaza bangaizwa, umeelewa? Uzuri mmoja unakuja umeshapata vibali vya kazi, kila kitu, yani huko umeshakuja kuwa mkoa wa raia hapa, umeelewa? It's better kuliko njia zingine zinahitaji pesa ama ni complicated. Either unakuja shule afu unapotea mtaani unajisapia, which a lot of people ndio wanafanyaga hivyo, au unapata ndoa upate kibabu chako cha kizungu kizee, ama upate mchumba wa kike wa kiume, whatever, depending na jinsia yako, umeona, or ama upate ndio hiyo opportunity ya hiyo whatever green card. Njia zingine hizo zingine ni ngumu kama una hela fresh, umeelewa? Lakini njia zingine za kwa watu wengi ambao wanatamani kuja again, ili kwa wale wanaotaka kuja. Kwa hiyo nisione vikome vya wale ambao hawana mpango, huko maisha magumu, maisha yako poa, kwani lazima maisha kote wewe nenda maisha yako huko huko. Hii ni kwa wale ambao wanataka kuja huku, kwa sababu napata sana hizo message. Yani ni heri uje na hiyo njia right now iko open. Ikishafungwa naona sasa tunaanza maswali. Sitaki maswali after sitaki mtu aniulize tena. Niwapostia hapo watu wataipita, hata hawajasoma au anything. Wanapita. Nimeona Mange amepost anasema ameomba mtu afanye translation kwa Kiswahili. Nikiona amepost nitarepost ama I just share it kwenye story. Ila ngoja nifanye story. Nini msione watu hivi. Hizo kadi hizo. Kwa watu ambao wamekuja kwa zile njia ambazo sio green card. Kuna watu wenye bahati zao na kuna watu ambao wana bahati za mtende, alafu kuna wengine ambao hey, hamtaki kujua nini, hamtaki kujua. Watu wamepitia mateso. Yeah. Watu wamepitia mateso. Ngoja niwapeni story. Alafu before sijapa story, kuna mtu mwingine amecheza mara moja akashakata tamaa akakasirika. Mimi nacheza lottery bahati nasibu mwaka 22 sishindi. Nashindaga dola 2 dola 3 na nina spend dola 10 kila wiki. Lakini naamini kwamba mimi nawekeza, ipo siku nitakuja kushinda. Mpaka mama ananiambia, "Mama, is that money that you are playing ndio lottery yenyewe ungekuwa umeshapata ongezeka zikuwa mamilioni." Naambia we tulia. Siku uje kupata mamilioni ni siku sio na fungua mdomo wako. Kwa hiyo usicheze mara moja then uka give up. Keep playing. Kuna watu mimi na ndugu zangu wameshinda. Wamepata, kuna ndugu zangu wamekuja miaka ile 2000 na I mean 98 huko. Miaka 2000. Mwingine mwaka jana, mwingine mwaka huu, mwingine anakuja mwakani, wameshinda. So don't give up. Anyway, unirudi kwenye story yangu. Sasa inabidi niwe very sensitive wakati naongelea story. Naomba please uwe makini sababu I have to use sensitive language kidogo. Na mshikaji wangu ilikuwa kama 90, no, ilikuwa kama 2008 hivi. Nimejikalia zangu. Enzi hizo hata internet sio hivyo zote, watu tuko busy na ilikuwa sijui ni Facebook sijui ile ndio imeanza anza MySpace sijui High Five whatever. Nimejikalia zangu, niko zangu kwenye simu yangu naona mshikaji ananipigia. Ah, kanga mbona wewe anakokaa kule ni late. Anasema na huyu sio ndo kwa acha nipokee. Da pati. Eh bwana, need your help. Yani jamaa kapana. Alafu najua mtu yuko very calm. Vipi? Eh bwana, kuna bonge la kasheshe hapa, bonge la noma, nimeingiza msala. What happened? Unajua enzi zile watu wengi wamekuja hapa kwa njia za shule. Unaona, sio kuja kwa njia ya shule hauna kibali cha kazi, au kama ukipata kibali cha kazi ni unapewa kibali cha kazi cha kufanya kazi wapi? Shuleni tu. Kama mimi nilipoga kibali cha kufanya kazi shuleni, washenzi wale walikuwa wananipa dola 5, alafu kwa sababu nilikuwa na scholarship kidogo, wakawa wananikata ya dola 5, nikapata dola 1 na senti 25 kwa saa. Sasa mimi nifanyaje? Si nikaa najikuta tu naiba mitihani kule, nilikuwa nafanya kazi za mwalimu, naiba tu mitihani. Sasa mimi nifanyaje? Na sababu huwezi kunipa mimi dola 1. Kama nikipata hiyo kaka cheki wiki nzima nifanya nimefanya sasa na baki ya dola 23. Nenda tu kula vipapatio vya kuku. Anyway, so that ndio kwa unapata ukipata nani? Ukipata hicho kibali cha kazi wewe unafanyia pale tu shule library nini nini. Sasa huwezi kupata hela ya kutosha. So watu wengi wakawa wanahangaika yani inabidi ukija uweke mpango ukae vizuri, umeelewa? Unakamata mnugu, mnugu ni Marekani. Tunaita mnugu. Unakamata Marekani mweusi. Unakamata zako mnugu nini? Basi mnafanya mambo. Umeelewa?
Muda wa miaka 2 vitu vimetiki, peace out. Kwaheri, you know what I'm saying? Basi sasa mshikaji wangu, mshikaji kaja kutoka Bongo kama kawaida yake. Yeye pale ameshakuja kaja miaka 90, kwa anajua jua watu nini, kwa ana hook up watu. Sasa mshikaji wake kaja akamtafutia mtu, I think I don't remember exactly, lakini mshikaji wake akawa amepata mtu. Kwa mshikaji kwa sababu na mke si dem, I don't know, from home. Kaja kwa naye akaona tufanye mambo ni sababu yeye tayari na mpango wake. Kwa naona acha na wewe ufanye mpango wako. Umeelewa? Tumalize vitu. Basi. Yule mshikaji wangu akamtafutia yule demo mshikaji mtu. Kwa tu mtu fresh tu poa. Afu enzi zile hela zilikuwa ndogo, unalipa tu mtu buku 1 500, buku 2, buku 3. Yaani buku 5 unaweza kuwa ni very expensive. Back in the day hizo ndio kwa hizo bei. Sasa hivi ndugu, buku 20, 30, 10 hivyo. Kwa sababu because of hii mambo ya mtandao, watu wamekuwa wajanja, eh? Umeelewa? Watu wamechangamka. Kwa hiyo bei zimebadilika. Otherwise ndio hivyo, upate mtu uende pale ukagereshe gereshe, wewe uvumilie. Ukishapata mpango wako ndio unachomoka. Sasa watu wengine hawataki hiyo. Umeelewa? Sababu unaweza kutoka pale unaondoka na watoto wawili. Hello. Basi. Sasa jamaa kamhuka kwa mshikaji nini? Vimeenda, muda umefika. Wamepeleka vitu vizuri nini, kila kitu kimeenda, wakaitwa kwenye interview. Mpango si unajulikana kwamba huyu yani tunapiga tu yani, umeelewa? Je, wandugu sio watu, haki ya nani sio watu. Yaani watu wangefanya stori zao nyinyi amjui tu. Wanugu sio watu. Ukipata mtu shukuru, sio watu. Hebu niambie, kesho watu ndio wanaenda kwenye kanani, kwenye kale kama hojiano. Umesikia? Unajua hapo kuna kupata na kukosa. Na ukikosa ndio kwenu. Ama ndio kesi ndio mwanzo kuanza kupigana pigana huko, kuprove vitu na nini. Yaani ukikosa yani ujue ndio msala huo. Sasa hebu fikiria kila kitu vizuri, jamaa kashapigwa mshiko wake nini na nini ke fresh, alafu jamaa kumtana, yani mtaratibu, hana issue muda wote, umeelewa? Alafu hizo zilikuwa zinaenda haraka kwa sababu unaenda kwanza, alafu una yani kama baki kama miezi 6 hivi, sababu ya COVID ndio ufuzi muda unachukua muda mrefu. Miezi 6 yani unakuwa tayari umeshaitwa nini, vitu viko fresh nini, umeshamaliza, unasubiri miaka mingine miwili, unapata miaka 10 una kitwa zako. Basi wanaenda kesho asubuhi, wameshakubaliana, wameshafanya mazoezi nini, masomo yani wamesha wako ready. Saa 5 usiku nasikia ngongongo, nani? Jamaa kaenda kufungua. Kufungua nakuta yule mnugu ndio, yani ndio jamaa yani kiserikali ndio jamaa wa demu wake, si ni mke si demu. Ngongongo, aenda kufungua. He, Tyrone, yani ndio jina Tyrone. Tyrone vipi? Ah, poa. After Tyrone yuko very serious. Ah, poa fresh yani. Ah, mimi nilikuwa nimekuja, unajua kesho tunaenda kule. Na najua hii ni muhimu. Kwa hiyo sasa unajua nimekaa nikafikiria. Mimi naenda kusema kwamba huyu ni mke wangu. Lakini nikiangalia, mbona sijawahi kulala naye? Anakuwaje mke wangu? Kwa hiyo mimi ndio nimekuja hapa kulala ili kesho tukienda huko sio vitu vionekane kweli. Nimekuja kulala na mke wangu, huyu ni mke wangu. Siwezi kwenda kesho kama Jamaa kaanza kuangua kilio. Mimi kuna mtu mzima analia nyie. Nakumbuka mshirika kati ananipigia, nasikia sokomoko huko kwenye bag. Kwa sababu alimpigia mshikaji wake, tena kwa anakaa karibu. Kwa mshikaji kaenda kutatua tatizo. Sasa mshikaji ana, bwana Tyrone vipi ndugu yangu? Mbona tuko fresh tumekubaliana. Hebu imagine miezi imepita nini, jamaa anaweza akapiga simu bwana anahitaji dola 20, dola 50, demo anampa. Na sasa sijui simu yangu imekata, demo anafanya. Leo mbona anafanya hivyo? Akasema ndio hivyo tu yani, kwa sababu sitaki kwenda pale afu niseme kwamba afu sio. Otherwise kama vipi mnaweza mkanipoza na chabuku tatu mama.
Mnugu anataka dola 3,000 saa hiyo saa 5 usiku, la sivyo kesho haendi. Wewe unajua maisha yako yako hapa hivi, maisha yako yako hapa hivi. Kwa hiyo ndo ndugu yangu kanipigia simu, tunahitaji mchango. Afadhali hata back in the day ilikuwa kwamba, I mean, sasa hivi unaweza ukamtumia mtu Zelle, Cash App. Yaani kwanza sasa hivi ishafika sana, the way to send money ni uende kwenye benki ya mtu ama Western Union. Mimi nimwambia tu ndugu yangu nitakutumia kesho, kesho yake mimi nitakutumia. Mpaka leo uga sijamuulizaga vilishia wapi, kama jamaa alikula mzigo ama buku tatu patikana, lakini 3,000 back in the day was a lot of money, was like 10,000 right now. Mnatoa wapi? Hapo ndio unakuta mchezo mzima umepanga dola 1,000, 1,500, 2,000, unamlipa mtu kidogo kidogo, mtu anakuambia dola 3,000 saa hiyo. Sasa sijui kama jamaa hawakuenda, kwa sababu usipoenda unaharibu, afu unakuwa na msala mwingine mkubwa zaidi hapo hivi malo ya nini. Kwa sijui kama jamaa alikula mzigo. Mimi nahisi I don't know, I don't know, I don't know. Ila yani hizi vitu za magazeti ziko zina maishu mpaka kwa ukipata opportunity kama hii, kwa wewe unayetaka kuja, uchukue kuliko kuja huko hapo anze tuanze kutafuta kukuchangia. Umeelewa? Kuna watu mpaka wakiona ma homeless, yeah. Kuna mtu anatafuta anamwangalia homeless amekaa kama mpango mzima namna hii. Yaani anamwangalia tu yule, nikimchukua yule, nikamsafisha yule, nikamkata nywele yule, nikamogesha, nikamweka ndani yule, ile si karatasi passport ile. Kuna watu wamefanya hivyo. You don't wanna do that. Utafanya hivyo eti. Oho, haya application hizo hapo. Nendeni mka-apply. Kwa hiyo mtaka kwenye group langu kule la Telegram watu wako wanasaidianaga sana.